Dakika hizi chache hubiri ujumbe sehemu yetu ya pili ya kukataliwa, lakini leo ni hatari ya kukataliwa na Mungu. Andika kichwa cha ujumbe sehemu yetu ya pili, hatari ya kukataliwa na Mungu. Kwa dakika hizi chache zilizosalia, fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na 27. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na 27. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupate taji isiyoharibika. Tofauti na hiyo, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo.
26 na 27. Umeanza 27.
26 nasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo.
Ndio. Mimi nimesoma sura hapo.
Mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye. Napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Asante sana Samuel. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Samuel. Asante sana. Haleluya. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 9 26 na 27, hatari ya kukataliwa na Mungu. Wiki iliyopita nilizungumza kukataliwa na watu na nikasema kukataliwa ni hali ya kutokuhitajika. Kukataliwa ni kutokufaa, wewe unaonekana hufai, ni rejected, wewe ni mali mbovu. Na nilisema kuna mtu anaweza akawa anakataliwa na watu, lakini kuna mtu anaweza akawa anakataliwa na Mungu. Lakini pia nikasema kuna kukataliwa na mafanikio. Na wiki iliyopita nilieleza kwamba jambo la kukataliwa sio jambo zuri, ni jambo linaloumiza. Nilieleza mfano wa kijana mmoja aliyeniambia kwamba mimi mchungaji, mbona ninakataliwa na mabinti na mimi nahitaji kuoa. Aliniambia kwa huzuni. Kukataliwa ni jambo baya linaloumiza, na watu wengi wanakataliwa na watu. Unaweza ukamwona ni mwanaume, ni mume, anakataliwa na mke wake, mke wake anamkataa. Mwingine ni mwanamke anakataliwa na mume wake. Unapokataliwa na mume, wewe unakataliwa na watu. Kuna mtu mwingine anakataliwa na wateja, wateja wanamkataa mtu. Unaweza ukawa na biashara nzuri, lakini wateja ambao ni watu wakawa wanakukataa. Haleluya, haleluya, haleluya. Duka hilo hilo ni moja, bidhaa ni hizo hizo. Nikikaa mimi hapo dukani, wateja watakuja kwa wingi na mauzo yatakuwa ni makubwa, yatakuwa ni makubwa. Lakini ukawepo dukani, lakini watu wakawa wanakukataa. Ukikaa wewe hutakuwa unauza. Akikaa mtu mwingine, labda ni mfanyakazi, akikaa kwenye biashara hiyo, bidhaa ni hizo hizo, yeye anauza. Mtu akija anasema nakwenda dukani kwa Alipomkuta Esther akanikuta mimi, yule mtu anapita moja kwa moja, au anakuja dukani, alichotaka kununua hata kinunua, si kwa sababu ana fedha, fedha anazo, ila uliyeko hapo unakataliwa. Haleluya, haleluya. Tunaweza kaja akaishia kukusalimia tu, anakusalimia hapo, anaondoka. Uko tayari umkopeshe, uko tayari umpunguzie bei, lakini kwa sababu watu wanakukataa huwezi kuuza mali. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wewe ni mzuri, una sifa zote, lakini watu wanakukataa. Ni mtu unataka kuolewa, unasema mimi nina shida gani? Mbona mimi ni mrembo? Mbona niko hivi? Mbona nimesoma? Mbona nina hiki? Lakini mbona ninakataliwa? Kukataliwa ni kitu kinachoumiza. Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie. Haleluya. Unaweza kuwa na huduma, ni mwimbaji mzuri, unaimba vizuri, ni mhubiri mzuri, ni mwalimu mzuri, unafundisha neno la Mungu, lakini kila unaposimama kufundisha ama kuimba, watu wanakukataa. Tutolewe. Watu wanainama chini. Unahubiri wasema leo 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 leo, kwa ujumbe huu niliopata huu, unasimama hapa, umepangilia vizuri, umeomba Mungu, ukitendo cha kusimama tu, watu wanapokuona watu wanakukataa. Tatizo. Ziko sababu ambazo wakati mwingine mtu anaweza akasababisha mwenyewe hata akakataliwa, lakini wakati mwingine huyo mtu hata akijikagua, kwa nini ninakataliwa, kwa nini sipati kibali, anatafuta sababu anakosa, lakini roho tu ya kukataliwa. Na wengi hawaoi, wanachelewa kuoa. Kwa nini? Wanakataliwa. Mume anamkataa, anamchumbia huyu, anataka kuchumbia na huyu, ndoa inakaribia, hatua zinakaribia, nashangaa mambo yanavurugika. Nilikuwa naongea na dada mmoja alikuwa amekuja hapa ofisini, anambia mchungaji, mimi nina tatizo, mimi naona kuna vijana wanakuja wanataka kunioa, wanataka kunioa, lakini inapofika hatua kwamba hatua ziendelee mbele, mambo yanavurugika. Nikamwambia kuna kukataliwa. Kukataliwa na watu ni jambo linaloumiza. Kukataliwa na mafanikio, haleluya, haleluya. Mafanikio yanaweza yakamkataa mtu. Unaweza kuwa unafanya biashara, biashara ikakukataa, ndoa ikakukataa. Watu wanaweza kukukubali, lakini mafanikio yanakukataa. Vijana wanaweza kukupenda, na ndio maana wanakuja kwako, wanataka wakuoe. Kwa nini? Unapata kibali kwa watu, unapata kibali kwa vijana, lakini ndoa inakukataa, hutaolewa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usichanganye, unaweza ukapata kibali kwa watu, lakini mafanikio yakakukataa, biashara ikakukataa, una hiki na hiki, lakini utajiri unakukataa. Unasema hatuwezi kwenda hapo, unaukataa, unakwenda kwa wengine, mali zinakukataa, afya inakukataa. Huko ni kukataliwa na mafanikio.
Haleluya, haleluya, haleluya. Una huduma, huduma na kukataa. Una fedha, unaweza ukaanzisha kanisa ukaingia kwenye huduma, lakini huduma ikakukataa, haikutaki, watu hawakutaki. Ni kitu kinachoumiza kukataliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kukataliwa, mtu unajisikia vibaya. Watu wanapata maanguko ya kihuduma, ya kibiashara kwa sababu ya kukataliwa. Ni kubaya. Leo nazungumza hatari ya kukataliwa na Mungu. Kukataliwa na watu ni jambo baya. Kukataliwa na mafanikio ni jambo baya. Kukataliwa na ndoa ni jambo baya. Kukataliwa na masomo ni jambo baya. Lakini sio hatari. Hatari ni kukataliwa na Jehova. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la hatari, jambo la hatari, sema la hatari, sema la hatari. Jambo la hatari ni Mungu kuamua kukukataa. Hiyo ni hatari. Kama kuna eneo tunapaswa kuwa makini, tunapaswa kujihadhari, sio katika kukataliwa na watu, sio katika kukataliwa na mafanikio. Tujihadhari sana katika kukataliwa na Mungu. Ndio maana Paulo mtume anasema hata mimi ninapiga mbio, hata mimi ninautesa na kuutumikisha mwili wangu ili nisije nikawahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Kukataliwa na nani? Kukataliwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Kama kuna jambo naliogopa, haleluya, haleluya. Kama kuna jambo naliogopa linanitisha, ni kuja kukataliwa na Mungu. Mungu akanikataa, akaniambia sikujui wewe, ondoka. Ninaogopa sana. Na hiki ndicho kilichomfanya Paulo mtume aogope. Haleluya. Anasema nisije nikakubaliwa na nyinyi, nikawafundisha nyinyi, nikawahubiri nyinyi, nikawaongoza nyinyi, nikawaombea nyinyi, mimi nikakataliwa. Anasema ninaogopa, ninautesa mwili wangu, ninautumikisha mwili wangu, nisije nikakataliwa. Aliogopa, aliogopa kukataliwa. Kukataliwa na Mungu ni jambo la hatari. Siogopi kukataliwa na wanadamu, siogopi kukataliwa na pesa. Ninachoogopa ni kukataliwa na Jehova. Hicho ndicho kinachonisumbua. Naogopa, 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 naogopa. Nikakubaliwa na maelfu ya watu. Watu wengi wakaja kwangu, wakanikubali, wakaikubali huduma yangu. Maelfu ya watu, dunia yote ikaja hapa.
Je, ninakubaliwa na Mungu? Unaweza ukakubaliwa na maelfu ya watu, unaweza ukakubaliwa na mafanikio,
Unaweza ukakubaliwa kwenye huduma ukapata kibali, lakini je, Jehova anakukubali?
Usibabaishwe na misisimko ya watu.
Unapoimba watu wanafurahi, unapohubiri watu wanachangamka, wanakupa pesa, wanasema mchungaji ongeza, chukua 10,000 hiyo, chukua 5,000 hiyo, unafanya vizuri. Hilo lisikubabaishe. Unaweza ukapokea pesa za watu, sadaka za watu, wakakukubali watu, lakini Bwana akakukataa.
Kuna faida gani? Kuna faida gani?
Kuna faida gani dunia ikakukubali wewe? Kuna faida gani Tanzania ikakukubali wewe, lakini Bwana akakukataa? Kuna faida gani?
Kuna faida gani? Nasema niko tayari nikataliwe na dunia nzima,
Nikataliwe na kila mtu, lakini moyoni mwangu, haleluya, nisikie Jehova Yesu Kristo yuko pamoja na mimi, ananiambia mwanangu, usiogope kukataliwa, endelea mbele, mimi baba yako ninakukubali. Hilo ndilo linaweza kunitia moyo. Lakini kama watu wengi wananifuata, dunia inanifuata, nafanya kinafanikiwa, mafanikio nakubali, hicho siangalii, najikagua, je,
ninakubaliwa na Mungu? Yesu akawaambia wanafunzi wake, wakarudi kwa furaha, wakamwambia, Bwana, tumeona hata pepo anatutii kwa jina lako, pepo anatutii kwa jina lako, tunawaombea watu wanapona kwa jina lako. Oh, Yesu akuona hilo sio jambo la kuwafurahisha, akasema haleluya, haleluya.
Akasema msifurahi kwa sababu mnaombea watu pepo zinawatoka. Jambo moja litakalotufanya tufurahi ni kuwa na uhakika ya kwamba majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Hilo tu. Haleluya, haleluya. Aliyekataliwa na Mungu, jina lake alipo kwenye kitabu cha uzima. Nataka nikutie moyo mwanamke ambaye uko hapa, watu wanakukataa, watu wanakuchukia, watu hawakupendi, wanasema ni mtu gani huyu? Nasema usiangalie wao, tazame Jehova. Nasema haleluya, tazame Jehova, hakikisha kama yeye amekukubali. Unaweza ukataliwa na watu,
lakini Bwana akakukubali.
Kuna watu wanavunjika moyo, wanasema mbona mimi nakataliwa, waimbaji wananikataa, kanisa linanikataa. Nataka nikwambie tunaishi kwenye kipindi ambacho kina ukengeufu mkubwa. Unaweza ukakataliwa sio na waimbaji, unaweza ukakataliwa na mchungaji wako, unaweza ukakataliwa na mtu yeyote. Jikague, je,
mahusiano yako na Mungu yana kibali kwake? Kama kuna jambo la kutufurahisha, kama kuna jambo la kutufanya tufurahi, ni pale tunapogundua Mungu anatukubali. Haleluya, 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 haleluya.
Usiogope mambo yanapokwenda ovyo, biashara inakwenda ovyo, unakataliwa na watu, hupaswi kuogopa. Wewe ogopa kama Bwana amekukataa, lakini kama Bwana hajakukataa,
Usiogope, usiogope. Nilisema Yesu alikataliwa. Yesu alikuwa na kosa gani?
Yesu alikuwa na dhambi gani? Yesu alikuja kwa nia njema, alikuja kuleta
wokovu, lakini watu wakamkataa. Pilato anauliza, niwafungulie nani
kati ya jambazi na Yesu? Niwafungulie nani?
Wakasema tufungulie huyo jambazi muuaji.
Huyu Yesu nimfanyeje? Mbona anakosa? Wanasema na asulubiwe.
Anakataliwa na watu, watu wanamkataa. Nilisema wiki iliyopita, unaweza ukakataliwa na watu kwa hila tu. Hila ya Wayahudi ilifanya Yesu akataliwe hila. Bwana tusaidie. Haleluya. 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 Mimi siogopi kukataliwa na watu. Siogopi. Ninachoangalia. Hata mchungaji, kaniombea ruhusa
kwa baba yangu, aniruhusu nisali hapa kanisani. Kaniombea ruhusa, nikamwambia naweza nikakuombea ruhusa, bado akakataa, utafanyaje?
Niko hapo ofisini namwambia, utafanyaje? Akamwambia basi itakuwa sina namna. Kama mama kuchagua wewe, umekaa hapa, umeujua uzuri wa Yesu, kupanga ni kuchagua.
Wako wengi waliokataliwa na wazazi wao kwa sababu ya wokovu, ninawafahamu, walitishwa, walipigwa, leo wamesimama na imani.
Hata wewe inawezekana. Nikamwambia nitakuja, lakini nikapoteza msukumo wa kweli. Nikasema
ameshajua uzuri wa Yesu, ameingia kwenye ngoma, amecheza, amejua uhondo. Wewe ndiye utakayechagua. Uzima ni wa kwako, uponyaji ni wa kwako. Amua mwenyewe. Nikipata nafasi nitakuja, nisipokuja uamuzi na wewe, kumfuata Yesu ama kumfuata
baba yako. Amua. Ndio Injili. Haleluya.
Haleluya. Hiyo ndio Injili. Yesu alikuja, alisema sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga.
Huu ndio upanga.
Huu ndio upanga. Unavuruga mahusiano kati ya mume na mke. Huu ndio upanga. Amua moja,
Kukataliwa na Mungu ama kukataliwa na watu. Chagua. Yule mama akaendelea hivyo,
akaendelea na msimamo wake. Acha wokovu sasa, anapigwa. Yule jamaa akaleta mke mwingine, akasema leta na mwingine, mimi mwendo ni ule ule, siachi wokovu.
Akamfukuza yule mwanamke, akaondoka,
akaenda kwa wazazi wake. Jamaa akaleta mke mwingine, aliyemleta hakumaliza naye wiki, mwanamke akaondoka.
Yule dada akasema ni kwao, anatoka kwao anakuja kanisani. Unatokea hapa, sema mimi natokea kwa wazazi wangu, mume wangu ameamua kuniacha. Nikamwambia unasema, sema mchungaji, mwendo ni mdundo, hakuna kurudi nyuma. Nikasema nataka machampioni, nataka wawili watatu wa namna hiyo, wanaosema
potelea mbali, potelea mbali. Leo tuna Wakristo goigoi, leo tuna mabinti goigoi, wakitisha kidogo wanamwacha Yesu. Tuna watu goigoi Wangu, nitunze mahusiano yangu na mume wangu na mke wangu.
Utakaa na mke wako mpaka saa ngapi? Muda tulionao tumebaki na muda mchache. Vita vya Urusi na Ukraine mnavyovisikia vinatokea, hizi ni dalili za siku za mwisho.
Msione Ukraine vita ya kawaida. Tazama kainchi kadogo haka, mbona kana kaidi? Mbona kana kaidi?
Kinachotokea kule ni unabii. Urusi
Inatokea, Urusi inafufuka. Yesu akasema, muyaonapo mambo hayo changamkeni. Ndugu zangu, ni wakati wa kuchangamka, tujihadhari tusije tukakataliwa. Unyakuo unakuja, unyakuo ukija, kuna watu
watakataliwa, watakataliwa na unyakuo. Yesu akiwa mawinguni, kuna nguvu kutoka, kuna uvutano kati ya watakatifu tulioko hapa duniani na walioko makaburini, kutoka na uvutano.
Kama huna nguvu ya kuvutwa,
hutakuja kunyakuliwa. Tumebaki na muda mchache, ndio maana kukataliwa na Mungu ni jambo la hatari sana. Watu ambao wapo katika hatari ya kukataliwa, mtu wa kwanza ni mtu asiyemtii katika neno lake. Wewe ambaye neno la Mungu kwako hujaamua kulitii, unafanya kiburi.
Unapoacha kutii,
hicho ni kiburi.
Usipotii unafanya kiburi, unamfanyia jeuri kiongozi wako wa idara, unamfanyia jeuri huyo shemasi akikwambia fanya ufanyi,
hicho ni kiburi. Wenye kiburi watakataliwa. Wasiotii, unaona kutokutii kama ni jambo la kawaida.
Na mafanikio
si kwa sababu tunalaana, ila ni kwa sababu tumeamua kumfanyia kiburi Mungu, tumeacha kumtii. Ndio maana mafanikio hayaji, yanakukataa. Sababu ni kwa sababu unamkataa Mungu, umeamua kumpuuza Mungu, umeacha kumtii. Usipomtii kiongozi wako, usipomtii
huyo aliye mdogo, unasema huyu ni mdogo,
usipomtii, hicho ni kiburi. Unatoa nafasi ya kukataliwa na Mungu yeye mwenyewe. Kagua utii wako na Mungu. Je, hubagui watu wa kuwaheshimu? Huchagui watu? Huchagui watu? Unapomwona unapomheshimu tu kwa sababu huyu ni mchungaji, huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni fulani, hicho ni kiburi. Wenye kiburi watakataliwa na Mungu kwenye mafanikio hapa duniani, lakini na mbinguni watakataliwa pia. Jifunze kutii. Mshike mkono jirani yako, mwambie jifunze kutii. Musa alikataliwa kwa sababu ya kutokutii. Kutii hakubagui watu. Kutii, ukiacha kutii, Mungu anakukataa bila kujali nafasi ulionayo, anakukataa. Jambo la pili, Jambo la pili, watu ambao wapo katika hatari ya kukataliwa na Mungu ni watu walio vuguvugu. Sema vuguvugu. Sema vuguvugu. Vuguvugu. Sio moto wala sio moto wala sio baridi. Huku kidogo yupo, huku kidogo yupo. Kwa shetani yupo, kwa Mungu na kwenye yupo kidogo. Kwenye mafuta yupo, na kwa Yesu bila mafuta yupo. Unachanganya. Kwenye ibada upo, kwenye ibada haupo. Tukikuweka kwenye watu wa baridi haupo, kwenye moto haupo, upo kati kwa kati. Una maisha kama ya nani yule alianguka gorofani? Nani alianguka gorofani? Eutiko. Unajua Eutiko kwa nini alianguka gorofani? Mkata. Alikuwa amekaa dirishani, alikuwa hajaweka kama hizi. Kama pale. Eutiko alikaa gorofani kama pale dirishani. Ndani anataka, nje anataka. Kinachoendelea nje anataka anakiona. Kinachoendelea ndani anataka kuwa anakiona. Kama ulivyo wewe. Upo umekaa dirishani. Kwa Mungu upo, kwa shetani naye upo, unachungulia upo. Upo hivi.
Kote kote upo.
Jumapili ijayo anakwenda kwingine.
Yesu anasema nayajua
Chukua chupa. Anafuata maji. Na hapa na penyewe anajua pale bwana, pale kanisani penyewe pale Mungu yupo na penyewe nitakwenda. Utakataliwa, uponyaji utakukataa.
Mbona wengine wanapona? Mbona wengine wanafunguliwa? Mimi vipi? Kwa sababu umeamua kuchanganya. Kwenye mafuta upo, kwenye maji upo, na hapa pia upo unataka.
Hapo Mungu anakukataa.
Kwenye ibada upo, kwenye ibada haupo.
Chagua kwenye mafuta au hapa. Yesu bila mafuta, chagua moja. Nikamwambia mchungaji mmoja, akamwambia unapoona watu Jumapili wamekuja, Jumapili hawajaja, usifikie wamekaa nyumbani.
Anafanya maji na hapa na penyewe
Wala hawajakaa nyumbani, wameenda kwenye ibada tena asubuhi saa 11,
wameenda kugombania magari, wamekwenda huko.
Ibada ya saa 1 wanachukua mafuta yao wanarudi. Wengine wakiwahi huko, wakiwahi wanakuja na hapa. Hivi kuna watu walishaamkia kule, walishachukua mafuta ibada ya saa 12 na sasa hivi wako hapa.
Upo kwenye maji, upo na hapa pia upo unataka. Hapo Mungu anakataa. Chagua kwenye mafuta au
Najua huyu mchungaji anajuaje? Najua. Tena wengine hata hamjafikisha mafuta nyumbani, mnayo kwenye mkoba. Tukisema tupekue tunakuta kuna kichupa cha mafuta. Tukipata hii kichupa cha nini, nasema hii na nini? Wanahitaji ile ya kuzuia nani? Ya sanitizer. Yaani wewe utatapikwa. Unapoteza muda wako, ulishatapikwa.
Unachokifanya kitafeli.
Chagua, chagua moja. Yesu ajue upo huku,
Asishughulike na wewe.
Shetani naye ajue kwamba mtu huyu ni wa kwangu, nitashughulika naye.
Shetani naye akikuona, maana unakwenda kwa Yesu, alafu na yeye mwenyewe anakuacha. Kwa Yesu anakuacha na shetani anakuacha, akusaidii. Kataa maisha ya uvuguvugu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kataa maisha ya vuguvugu, ibada kidogo. Ni kuna watu hapa ni kwa heri, zitapita wiki mbili, baada ya wiki mbili ndio tutaona wako hapa, mpaka mpigiwe simu. Sawa, tutawapigia simu. Si umekuja hapa kwa sababu umepigiwa simu? Si umekuja hapa kwa sababu umepigiwa simu? Uliza zamani, nani zamani alikuwa anapiga simu? Hizi simu sasa hivi tunapigiwa simu, nasema na watanipigia simu tu. Sawa. Sisi tutalipa na Mungu kwa sababu tunakupigia simu. Sawa, wala usiache kutuma message. Kuna watu kwenye zone hawaji mpaka watumie message. Hii ndio tabu yenyewe. Yaani kulipwa ndio huku. Nanunua vocha, natuma message, message na fail. Naangalia kumbe salio alipo. Nasema mtu sasa nitafanyaje? Naenda nakopa kwenye simu. Naingia deni timiza, ninunue bando ili nikupigie simu, nikutumie message. Alafu ama unakuja ama hauji. Ukija zona nikamilisha, nakuja zitapita Jumapili mbili tatu ngapi nne hizo, hauji tena mpaka tukupigie simu tena. Sawa, tutaendelea kukupigia sawa, endelea kuwapigia simu tu. Tutalipwa hivyo hivyo tu. Unafikiri tutalipwa bila kazi? Eh? Tutamwambia Mungu, si unaona?
Nipe ujira wangu, nipe. Niliweka vocha nikapiga dada fulani, nipe.
Sema huyo anastahili, mpe. Kwa hiyo tusaidie tu kutuongezea max kwa Mungu. Endelea kutusumbua, tutusumbue.
Sumbua tu. Unavyotusumbua
sisi ndio taji inaendelea kuwa kubwa na watu kasiriki. Tunasema Bwana, endelea kung'arisha taji yangu. Kataa maisha ya ni mtu ambaye wokovu wako ni wa hivyo hivyo, kusali kwako ni kwa hivyo hivyo, ni kwa simu. Jumapili upo, Jumapili haupo, ibada za katikati haupo, unaosha vyombo nyumbani, wewe utakataliwa. Praise atakapomaliza kuomba, mwambie Bwana, ninahitaji msaada wako.
Mwambie Bwana, ninakataa hali hii, nijaze nguvu zako, nataka nijibidishe na yakataa maisha haya ya kuwa vuguvugu, maisha ya kutokutii ninayakataa. Amua kukataa. Ukikataa Bwana atakukubali. Ukikubaliwa na Bwana, kila unachofanya na chenyewe kitakukubali. Mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana, naomba unisaidie, ninakataa maisha haya, maisha kwa vuguvugu, maisha ya kupigiwa simu, ninayakataa. Nataka niende mbio kama wengine wanavyokwenda mbio.
Ni hao tu ndio watakaokubaliwa na Bwana. Karibu praise team, tuabudu kwa muda mchache. Alafu kila mmoja atakwenda mbele za Mungu akimwambia Bwana, ninahitaji msaada wako. Mimi naogopa kukataliwa, naogopa kutapikwa, naogopa kutapikwa. Ramasiki. Abudu praise team. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana katika roho na kweli. Tutamwita Roho Mtakatifu hapa, tutamwita Roho Mtakatifu, yeye atatusaidia.
Kama pasipo yeye wala hatuwezi lolote. Tutaambia Roho Mtakatifu nisaidie. Kila mmoja atasema mimi ni mwenye kiburi, mimi ni vuguvugu, nahitaji msaada wako. Ogopa.
Yesu nakupenda, na uviache vyote umfuate yeye, kwa kuwa anastahili kuabudiwa.
Samehe moyo wangu Mungu samehe moyo wangu Bwana na madhabahu Yehova nisamehe, nisamehe kwako, nikapata kusimama kwako, nikapata kunena yako, nikapata kwako katika jina la Yesu.
Yesu nakupenda. Yesu nakupenda.
Wewe ni
Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Mwambie Bwana Yesu nakupenda. Mwambie tena Yesu nakupenda. Mwambie tena maneno hayo. Haijalishi ni mangapi umeyafanya mabaya mbele zake. Mwambie Bwana mchana wa leo nakupenda Yesu. Yesu. Pazie tena sauti, mwambie Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. 'Cause nimeacha vyote, nimekuja kwako, nikuabudu wewe, maana ni mtakatifu. Nimeacha vyote, nimekuja kwako, nikuabudu wewe, maana ni mtakatifu. Yesu, Yesu, nakupenda. Yesu, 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 nakupenda. Nimeacha vyote, nimekuja kwako, nikuabudu wewe peke yako, maana ni mtakatifu. Nimeacha vyote, nimeacha vyote Bwana, hata muda huu na saa nataka niviache Yesu, ninakuja kwako Bwana, nikuabudu wewe peke yako, kwa sababu ni mtakatifu. Yesu, Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Bwana, niacha vyote, Bwana, nimekuja kwako, nikuabudu peke yako wewe, Bwana mtakatifu wewe, nimeacha vyote, nimekuja kwako Bwana, nikuabudu peke yako Bwana, maana ni mtakatifu. Nimeacha vyote, nimekuja kwako, nikuabudu wewe.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana ukimwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Nenda mbele za Bwana ukimwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Siyapendi maisha haya, ninaogopa kukataliwa, ninaogopa kukataliwa na wewe, ninaogopa kukataliwa na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, ninakataa maisha haya, ninakataa uvuguvugu huu, ninakataa michanganyo hii. Mwambie Bwana nisaidie, ninaogopa kukataliwa, ninaogopa kukataliwa. Omba msaada mwanamke, omba msaada binti, omba msaada kijana, omba msaada baba yangu. Ni hatari kukataliwa na Jehova, ni hatari kukataliwa na Jehova. Ukikataliwa na Bwana kila kitu hakitakwenda. Ukikataliwa na Jehova kila kitu kitakataa. Mwambie Bwana nisaidie, naogopa kukataliwa, usije ukanitapika. Ogopa kukataliwa, ogopa kutapikwa, ogopa kijana, ogopa baba yangu. Mwambie Bwana nisaidie. Moto, pokea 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 moto, moto wa ibada, moto wa ibada, moto wa utii. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Binti, pokea moto. Kataa kuwa dhaifu, kataa kuwa dhaifu. Pokea badiliko, pokea badiliko, pokea badiliko, pokea badiliko. Ripopopo. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Walio vuguvugu watatapikwa. Kwa nini utapikwe? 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 Kwa nini wagoigoi? Kwa nini wavuguvugu? Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Nataka kuwa moto, nataka kuwa moto, nataka kuwa moto, nataka niwe moto, nataka niwe moto. Ukiwa moto, ukiwa moto, pepo zitakuogopa. Ukiwa moto, vijana watakuogopa. Ukiwa moto, utaogopwa, mabinti watakuogopa kwa sababu ni moto. Ukiwa moto, utachezewa, utachezewa. Kataa kuwa baridi, kataa kuwa baridi, kataa kuwa vuguvugu. Binti, kataa. Geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa. Kataa kukataliwa, kataa kukataliwa. Unyakuo unakuja, unyakuo unakuja, utakukataa, utakukataa. Mbingu zitakukataa, zitakukataa. Ogopa kukataliwa, ogopa, ogopa utumishi wako usije ukakataliwa. Kuna watu watakataliwa kwa sababu huduma zao. Kataa, kataa. Paulo mtume aliogopa, aliogopa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nisiogope kukataliwa. Mimi ni nani? Wewe binti, wewe binti, ukikataliwa na Bwana, wachumba watakukataa, ndoa zitakukataa, kazi zitakukataa. Bwana akikukataa utaolewa. Bwana akikukataa watu watakukataa, watakukataa pia. Kataa lio, kataa lio, kataa lio, kataa. Yakatae mafuta, yakatae mafuta, kataa maji, kataa michanganyo, kataa. Rabu, ramasiki, ribu. Oh, mimi naogopa, mimi naogopa. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nisije nikawahubiria mimi ukanitapika. Nisaidie Bwana, naogopa kukataliwa, naogopa kutapikwa, ukaja kuniambia sikujui wewe. Ninaogopa, ninaogopa. Ogopa baba, ogopa mama, ogopa mzee wa kanisa, ogopa kukataliwa. Katibu, ogopa, ogopa kukataliwa. Ramasiki. Wewe ambaye unasikia moyoni mwangu, mimi nataka kutubu.
Sikia moyoni, mimi nataka nitubu nisije kukataliwa kabisa. Ikimbilie madhabahu, madhabahu, ikimbilie madhabahu. Bwana akasema, furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Majina yanafutwa, majina yanafutwa. Inawezekana kuna mtu jina lake limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Ninaongea na mwanamke, ninaongea na binti aliyeko hapa. Inawezekana jina lako limefutwa kwenye kitabu cha uzima, jina lako limefutwa alipo kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ni hatari, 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 hiyo ni hatari. Majina yanafutwa, majina yanafutwa. Mungu akamwambia Musa, watakaotenda dhambi hao ndio nitafuta majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ukifika hapa mbele, acha kushangaa, acha kushughulika na mwingine, shughulika na roho yako, shughulika na maisha yako. Usije hapo unashangaa, unashangaa mwingine. Waachie watoto washangae. Wewe jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Oh, Biblia anasema watu hawa ndio watakaoangalia, watu wanyonge, wenye mioyo iliyopondeka, wanaotetemeka, wasikiapo neno langu. Wanataka moyo wa toba, wanataka moyo wa toba. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimetenda dhambi mimi, nimekuwa vuguvugu. Ee Yesu, Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ikiwa ulifuta jina langu kwenye kitabu cha uzima, Ee Yesu, liandike tena. Ninatubu leo.
Moto, uwe moto mzee, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe mwali wa moto. Biblia inasema yeye wafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto. Pokea kuwa mwali wa moto, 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 pokea kuwa moto, pokea kuwa moto, pokea kuwa moto, pokea kuwa moto.
Ndiyo Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Asante, umeleta moto mpya, umeleta uamsho mpya, umeleta nguvu ya kushinda udhaifu, umeleta nguvu ya kushinda dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo, watu hao watakuwa bariki tena. Kiburi kimekufa. Shetani ambaye anainua kiburi kwa namna yote,
Alama